10 kamili juu ya alama popote ulipo. Hujambo mtazamaji, alasiri hii, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, tukuarifu na habari ambazo zinazochipuka na zile ambazo tumeweza kuzipokea kuanzia asubuhi kutoka kwa wanahabari wenzangu sehemu mbalimbali na vile vile mahojiano. Mimi naitwa Ali Manzu, karibu kwa taarifa kamili, lakini kabla ya kuanza taarifa zetu mtazamaji, tuanze na vidokezo. Shughuli ya kuwasajili makurutu wa jeshi ya ng'oa nanga katika sehemu mbalimbali nchini, makao makuu yakitahadharisha watu dhidi ya ufisadi. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini yatilia shaka mchakato wa kura za mchujo za vyama. Kinyang'anyiro cha ugavana wa Jubilee cha shika kasi huku Lenny Kivuti akivuna kutoka kwa waliokuwa wafuasi wa Cecily Mbarire. Mtazamaji, hizi ndizo taarifa tunazozifuatilia alasiri ya leo kwenye Mbiu ya KTN. Usajili wa makurutu watakaojiunga na jeshi nchini umeanza rasmi hii leo katika sehemu mbalimbali nchini. Zoezi hilo la mwezi mmoja linalenga kuwasajili makurutu 3,000 kwenye jeshi la ardhi, anga na wanamaji kutoka katika kaunti zote nchini.
Usajili wa vikosi vya wanajeshi nchini uking'oa nanga maeneo ya Nyeri. Mamia ya Wakenya wakijitokeza kwa zoezi linalonuia kujumuisha makurutu 3,000.
The aim of the exercise is to recruit eligible members of the public to join the Kenya Army, the Kenya Air Force, the Kenya Navy, and the Kenya Defence Forces Constabulary. And therefore, the categories to be recruited include the servicemen and servicewomen, the tradesmen and women. These are the ones with the technical or artisan qualifications.
Zoezi hilo limeanza kwenye maeneo ya Laikipia, Embu, Bomet, Narok, Samburu, Nandi na Nyeri. Kumekuwa na visa vya wanaonuia kusajiliwa kujitokeza wakiwa na changamoto za kiafya, wakati huu kikosi kikiwa na ujumbe kwao.
Anybody who knows his or her condition that maybe could be having any chronic illnesses, that is the time when she or she should actually come forward and not subject he himself or herself to that vigorous exercise.
Vigezo vikiwemo kiwango cha elimu na umri wa wanaojitokeza pia vikizingatiwa.
And those ones who failed the preliminaries, the height, teeth, the weight, we have also removed them. Then now we are removing with those ones who are going to go to the next stage, which is going for a run to make their bodies warm so that we can go for further medical assessment.
Swala la ufisadi na utoaji hongo halikukwepa uzinduzi wa zoezi hili, maafisa wa KDF wakitoa hakikisho kwamba usajili wa mwaka huu utakuwa barabara.
Should you give a bribe, ask for a bribe, or take a bribe, you'll be arrested and prosecuted.
Wanaotaka kusajiliwa sharti pia wawe na umri wa miaka 18 hadi 26, wawe na vitambulisho rasmi na vyeti vya kidato cha 4 na alama ya D kwenda juu miongoni mwa mambo mengineyo. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, tuingie kwenye taarifa za siasa, na huku ule msimu wa kampeni ukitarajiwa kufunguliwa rasmi wiki ijayo kwa mujibu wa kanuni za Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, tayari uwanja umeanza kuchacha, gharama ya juu za maisha ikiwa kigezo hasa kwa upande wa upinzani kukabili upande wa serikali. Lakini kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale amekuwa mwepesi wa kutetea serikali kuhusu bei ya bidhaa muhimu nchini. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Siasa za gharama ya maisha zikifika upeo, hususan wanasiasa wa upinzani wakiwatuhumu wenzao serikalini kukandamiza uchumi nchini. Kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale amejitokeza kwa vishindo na kutetea serikali dhidi ya chechekali za upinzani.
The government has given a waiver on maize and sugar and milk. We are going with the ugali politics. We want to tell you for free. The Kenyan economy has been growing very well.
The Jubilee agenda is on course, and I am sure if you think you can hang on the Ugali politics, the ships are docking at the port of Mombasa. In the next 2 or 3 weeks, Kenyans will get cheap, subsidized food items at their supermarkets.
Aidha, Duale amejitosa kwa suala la upinzani, hasa Wiper kumteua Kennedy Musyoka, mwanawe Kalonzo Musyoka, kugombea nafasi ya kuwakilisha Kenya katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, hoja ambayo imeonekana kuwakereketa maini wana Jubilee.
So we are telling our colleagues, Wiper and ODM, that you cannot play around with the law. The law is very clear. And if you don't bring more names, Jubilee will not participate in that election. We will not. We will write to the speaker on Monday, and unless those issues are resolved, we will not agree.
Katika kaunti ya Embu, ari ya baadhi ya wadau wa kaunti kumng'atua gavana Martin Wambora uongozini unazidi kupata kasi. Zaidi ya watu 500 waliokuwa wakimpigia upatu mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire kwenye uchaguzi wa mchujo wa Jubilee kuwafikia kumuunga mkono seneta Lenny Kivuti aliyekihama Jubilee na kujiunga na Maendeleo Chapchap. Na siku moja baada ya gavana wa Kiambu William Kabogo kutangaza kwamba atawania kama mgombeaji huria baada ya kubwagwa na mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kwenye uchaguzi wa mchujo, wanasiasa wa kaunti hii waliojishindia tiketi ya Jubilee wamepuzilia mbali azma ya Kabogo.
The clear definition of an independent candidate is a candidate who never participated in any party nominations. Wewe kama uliingia kwa nomination ukanyolewa na mwananchi, kubali hayo ni matakwa ya Mungu na mwananchi.
Wabunge hao wakizungumza kwenye hafla ya kutunukiwa vyeti katika uwanja wa Ndumberi walimkashifu gavana Kabogo kwa madai kwamba amebuni vuguvugu la waniaji huria, wakiwataka wote waliobwagwa kwa mchujo kuzika ari zao na badala yake kutii uamuzi wa Wakenya kwa kuunga mkono washindi.
Nyinyi ambao mnashikana kupatia rais stress hapa kwa Mlima Kenya, mjue mmepitwa na
Wakubali wamekataliwa na raia na wafanye kazi ya kuungana na Jubilee kutafutia Uhuru Kenyatta kura.
Kenya. Asante sana.
Baadhi ya vigogo waliojitokeza kwenye uchaguzi wa mchujo wa Jubilee na baadaye kubwagwa miongoni mwao ni gavana Kabogo, gavana wa Kirinyaga Joseph Ndathi na gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua, wote ambao wameweka wazi nia ya kufika debeni pasi na chama cha siasa. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba vyama mbalimbali vimejitokeza na kuwapa wale ambao wameshinda kuwakilisha vyama hivyo wakati wa uchaguzi vyeti rasmi ili kuweza kuwasilisha wakati wa uchaguzi mkuu. Ni zoezi ambalo limeendelea hususan katika upande wa chama cha Jubilee na vyama vingine pia vidogo vidogo. Lakini kwa upande mwingine zoezi hili pia, mtazamaji, pia bado linakuja na changamoto zake si haba. Hivi sasa basi tunavuka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa pale eneo bunge la Mvita kama sijakosea, ambako kuna tashwishi mapema ilitokea alasiri ya leo, na hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa, labda atuarifu na kinachoendelea. Tunaarifiwa kwamba mmoja ama mshindi ambaye aliweza kushinda katika chama cha Jubilee ambaye alistahili kupewa ama kukabidhiwa stakabadhi hiyo muhimu ambako ni cheti amepokonywa na mmoja ambaye alikuwa ameshindwa. Je, hali iko vipi kuhusiana na taarifa hizi ambazo tunazoendelea kuzipokea hivi sasa katika chumba chetu cha habari?
Na Manzu, hali inazidi kutokota hapa katika makao makuu ya chama cha Jubilee hapa Mombasa, na inahusiana na wafuasi ama wagombea wawili ambao wote wanadai kuwa walishinda katika uchaguzi ama katika zoezi la vyama hapa katika eneo la Mvita, ukizingatia kuwa eneo hili la Mvita ndilo moja ya maeneo katika kaunti ya Mombasa ambayo ina ufuasi mkubwa kwa kiasi fulani kwa chama cha Jubilee. Kwa hivyo ni mgogoro ambao unahusu wagombea wawili ambao ni Omar Shalo ambaye alitajwa kuwa ambaye alishinda katika kinyang'anyiro hicho, na vile vile Mohamed Tenge ambaye wafuasi wake walikuwa hapa mwendo mfupi uliopita wakiweza kubishana kuhusiana na ni nani ambaye alishinda. Wote wawili wanadai walishinda katika kipute hicho na wote wakidai kuwa wana haki Ya kupewa cheti hicho. Kama unavyoona nyuma yangu ni wafuasi hao ambao wanazidi kushinikiza wakuu wa Jubilee hapa katika kaunti ya Mombasa kuhakikisha kuwa mfuasi wao ama mgombea wao anapatiwa cheti. Na muda huu ninaweza kukumbana na Omar Shalo ambaye ni mmoja wa wagombea hao ambaye anasema kuwa alishinda lakini hajapatiwa cheti. Aweza kutueleza mawili matatu. Manzu, karibu sana katika KTN. Kufikia sasa inasemekana kuwa bado hujapatiwa cheti, lakini uchaguzi ulionyesha kuwa uliweza kumbwaga mwenzako. Tueleze nini kinachoendelea sasa?
Ya, kusema la ukweli, hili jambo la kusikitisha sana kwa sababu tumeweza kushinda na kushinda yenyewe imekuwa free and fair. Tulifanya elections, ma agents wote waliweza kusign, kila mtu aliyekuwa katika ile exercise aliweza kusign katika hilo jambo. Kwa hivyo hawa wote supporters wangu entire Mvita, niko na opponent ambaye nimeenda naye kwa debe ambaye ilikuwa hafai kuwa kwa debe kutoka na pale mwanzo. Ako na forged document, ako na criminal record na hizo evidence zote Jubilee office wako nazo. Kwa sababu gani hawajachukua action mpaka sasa? Nikafanywa niende naye kwa ballot na nimeenda kwa ballot na nikamshinda. Yeye amepata 1310 votes katika nomination exercise, mimi nimepata 1505 votes katika hiyo nomination exercise. I do believe kwamba kuna forces ambazo ziko katika opposition kujaribu kumpitisha mtu atakayekuwa blocked na IEBC ili kuwe hakuna candidate ndani ya Mvita, and that is very unacceptable, kwa sababu mpaka sasa watu wote mpaka wale waliokuwa na issues wamepatiwa certificate zao. I'm the only one out of the Mvita area ambaye sijapatiwa certificate yangu, so I don't know which forces are behind this, lakini my biggest fear ni kwamba opposition wanajaribu kupush hili jambo ili waweze kupitisha mtu ambaye hana documents na ni mtu ambaye ameshindwa, ni mtu ambaye yuko weak. How can you get 8 votes in Majengo walio claim kwamba umezaliwa ndani ya Majengo? 8 votes, how can you do that, to be honest?
Katika mitandao ya kijamii tumekuwa tukishuhudia kuwa kuna yule mpinzani wako amekuwa akisema kuwa alishinda na amekuwa akionyesha cheti chake. Cheti hiki je, ni halali? Una habari zozote na umezungumza malalamishi yako kwa wakuu wa uchaguzi wa Jubilee?
Hapana, hakuna cheti ambacho amepatiwa mpaka sasa, kwa sababu katika mkubwa wa hili jambo katika hii exercise kwani Idle na ambaye amesema kwamba zimekuwa hold in Nairobi na cheti zetu hazijakuja mpaka sasa. Haja confirm jina ni la nani mpaka sasa. That's why all my supporters wako na so much tension kuweza kuelewa, je, ni mchezo gani unajaribu kuwa manipulated katika hili jambo. After nime win na kama walikuwa wameenda kotini ama kama whatever it was, everything was clean and clear because there was an injunction and all the elections were to be repeated hapa ndani ya Mombasa, but it never happened. So my results are still remaining the same as a winner in this thought, yeah.
Sasa unapanga kupeleka mjadala huu kuelekea wapi, ama petition yako unaipeleka wapi sasa?
Nimeadvisiwa kwa upande wa court and that's going to be the next move, but I'm really waiting to see upande wa serikali ile hatua atakayochukua, kwa sababu nimeshinda na nimeambiwa niwe na subra kwamba cheti changu kinakuja. Kwa hivyo najaribu kusubiri kuangalia exactly vile Jubilee itakavyoweza kuamua, kwa sababu hakuna eneo bunge la muhimu Mombasa hii kama Mvita. Mvita ni sehemu moja ya muhimu sana. Kwa hivyo kivovote tukiweza kukosa candidate katika mlango wa kuingia Mombasa ama eneo ambao ni town center ya Mombasa, itakuja kutu affect big time, na watu wote wa Mvita watakosa mtu wa kumpigia kura.
Shukran sana. Manzu, utaniruhusu niweza kuleta mfuasi mmoja hapa vile vile aweze kutueleza hisia zake. Kwa nini mama umefika mahali hapa na ni kwa nini uko hapa?
Nimefika hapa mpaka sasa tunashangaa na bado tunashangaa, kijana wetu amepita ubunge na mpaka sasa hajapewa cheti, tuambiwa tusubiri tusubiri na amepita, wakati mpinzani wake alianguka. Na tunashangaa mpaka sasa tuambiwa tusubiri bado tusubiri cheti tusubiri, mpaka sasa tuko hapa. Na wakati alivotiwa na wananchi na wananchi wakamchagua wakamua ni Shalo, na mpaka sasa hajapewa, na tuna uchungu sana mpaka sasa hajapewa, na alikuwa kuna wengine wamepewa, yeye hajapewa. Mpaka vya seneta alikuwa kuna lakini na pia wamepewa, lakini yeye mpaka sasa hajapewa. Kwa nini? Toka asubuhi tuko hapa na mpaka sasa tuko hapa na hatuondoki hapa mpaka cheti chetu. Tuko hapa toka asubuhi na hatuondoki. Huyu kijana tumemchagua sisi kama wakazi wa Mvita, ndio strong ambaye atakwenda kumenyana na Abdulswamad kule. Mwingine hatoweza. Amesimama mara nyingi kijana yule ameshindwa. Tumepata kijana mchapakazi, kijana amechaguliwa na wananchi na sisi tumemchagua, na mpaka sasa tunataka haki yetu. Rais aamue kumpa kijana cheti mpaka saizi, na bodi ya Jubilee iamue mpe kijana cheti mpaka saizi. Wasipompa, no Jubilee, no yes, Shalo yuko Shahbal pia hatutompa kama atamnyima Shalo kiti.
Asante. Asante sana Manzu, ndio hali hapa katika makao makuu.
Na ili mtu mwingine asiingilie.
Ndio hali hapa katika makao makuu ya chama cha Jubilee Mombasa. Wafuasi na vile vile wagombea wakielezea hisia zao hapa. Tuliweza kujaribu kumtafuta yule mgombea mwingine atuelezee vile vile hisia zake, lakini hatukumpata. Kwa hivyo ndio hali hapa, bado kuna vuta ni kuvute, na wakazi wa hapa, wafuasi wa hapa wa chama cha Jubilee watakuwa wakingojea kuona mwelekeo ambao chama au makao makuu ya chama itakaotoa. Kwako Manzu.
Asante sana Francis Otomwa na taarifa hiyo kutoka katika makao makuu ya Jubilee kaunti ya Mombasa, sehemu ya Mombasa pale. Bila shaka mtazamaji, baadhi tu ya matatizo kama hayo ndio tutakuwa na mahojiano yetu siku hii ya leo. Kumbuka kuna ripoti maalum ambayo ilizinduliwa mapema hii leo na Tume ya Kitaifa ya Utetezi Haki za Kibinadamu, na tutakuwa na mmoja wa wasimamizi wake wakuu kutuelezea kile ambacho wameweza kupata kuhusiana na mchakato mzima wa zoezi ambalo lilifanyika wiki mbili zilizopita wa kura zile za mchujo katika vyama mbalimbali. Tutaangazia ripoti hiyo na tuangazie ni vipi ama ni njia gani ambayo wanaochukua baada ya hapo. Hata hivyo, kabla ya kwenda kwenye mahojiano, mtazamaji, twende kwenye taarifa nyingine ambako vurugu iliweza kushuhudiwa kwenye hafla ya kutoa vyeti kwa wanachama katika chama cha Jubilee kaunti ya Busia kufuatia mzozo wa anayestahili kukabidhiwa cheti cha kuwania ubunge sehemu ya Budalangi. Hayo yakijiri baada ya Mediatrix Wangira aliyetangazwa kuwa mshindi kunyimwa cheti hicho na kupewa mpinzani wake Alfred Maloba. Wanachama wa Jubilee walikanusha hayo na kumtaka mgombea ugavana wa kaunti hiyo Mhandisi Dan Barasa katika mzozo huo ama kumlaumu. Aidha, mbunge wa Teso ya Kusini Mary Emaase amekashifu vikali maamuzi hayo na kusema kina mama wanapokonywa haki yao.
Tulishinda Bwana Juma Budalangi tarehe 26 na akakubali, akasema tumeamua vizuri, na watu nyang'anya masanduku yale mama alikuwa nayo, wakatunyang'anya masanduku yengine wakaficha, na bado mama aliwashinda. Na tunafika hapa Busia, watu wa Busia wanatuuza. Na mimi ninasema hapa kama mama kutoka Budalangi, bila mama hakuna Jubilee Budalangi.
Sisi kama campaigning team ya mama tunasema kuanzia leo Barasa ajue ya kwamba kura yake haiko Budalangi. Na sisi vile tunatoka mahala hapa, Ajuma anaenda kufanya kampeni yake, sisi pia tunaenda kufanya kampeni zetu mpaka tuhakikishe Jubilee Budalangi hakuna kabisa.
Sasa tunashangaa mama kutoka Nairobi wapi ulikuwa tu kule wakasaini amepita. Hapa Busia akakuja wakasaini amepita. Sasa tunashangaa juzi mama anajiandaa kuja kuchukua tikiti nini yake, wanasema kwamba sasa tena ndiye Juma. Na sisi tunasema hivi kama wakina mama lazima sisi Busia tuwe na haki yetu. Tunaambia president wetu Uhuru na makamu wake Ruto ya kwamba atupe haki yetu kama wakina mama.
Hata mimi mwenyewe nilipiga simu mpaka headquarter kuulizia nini ilifanyika, kwa sababu wakati wamefanya kura ya mchujo, mimi nilipata habari ya kwamba mheshimiwa mtarajiwa Mediatrix ndio aliibuka mshindi.
Kwingineko, migawanyiko inazidi kushuhudiwa katika chama cha ODM kaunti ya Busia baada ya wenyeviti wa chama hicho na vilevile viongozi wengine katika maeneo bunge 5 kati ya 7 kutangaza kuwa watamuunga mkono mwaniaji wa ugavana Daktari Paul Otuoma. Wakiongozwa na mwenyekiti wa eneo bunge la Nambale Peter Odima, viongozi hao wamedai ushindi wa gavana Ojaamong ulikuwa na tetesi na kuwa licha ya Otuoma kuwa mgombezi huru anao maarufu kuliko gavana ambaye kwa sasa. Vilevile wamemtaka kinara wa ODM Raila Odinga kupanga mkutano wa dharura na viongozi wa kaunti hiyo ili kuondoa migawanyiko ambayo inayoshuhudiwa kwa sasa.
Sisi wana ODM kwa nomination sisi tulimpigia kura, alipita na kanyimwa certificate. Na hizo kura ambazo tulipiga bado ziko. Na tunasema Dr. Paul Nyongesa Otuoma yeye ndiye anaweza badilisha sura ya Busia. Yeye ndiye anaweza leta maendeleo Busia.
Sisi kama officials wa ODM na members wa ODM hatuja defect kwenda chama chochote, sisi tungali kwa ODM. Pili, tunatoa msimamo wetu ya kwamba sisi kama officials wa ODM tumeconsult members wetu na ya kwamba tumeamua kura yenye inakuja ya mwezi wa 8 tutapigia Mheshimiwa Daktari Paul Nyongesa Otuoma ndiye candidate wetu kama members wa ODM wa Busia, kwa sababu huyo ndiye sisi tulimpigia kura. Kwa hivyo kura yetu itaenda kwa party leader Right Reverend Amolo Odinga, na ya governor tutapigia Mheshimiwa Paul Nyongesa Otuoma.
Na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini sasa inamtaka mkuu wa sheria nchini Profesa Githu Muigai kuchunguza iwapo wanasiasa ambao wamechaguliwa katika kura za mchujo wa vyama wanakubalika. Tume hiyo inataka yaliyomo katika katiba sura ya 6 kuhusu maadili kumradhi yazingatiwe na viongozi husika. Tume hiyo ilisema kuwa kulikuwa na matatizo katika kura hizo. Rachel Muigai anaarifu zaidi.
The Kenya National Commission on Human Rights, in partnership with other human rights actors, has moved to the Supreme Court to seek an advisory opinion on the standards and guidelines that should apply to persons seeking elective posts with regard to leadership and integrity. The Commission is concerned that some candidates who have been certified to vie for various political positions following the primaries cannot pass the ethical leadership test in line with Chapter 6 of the Government of Kenya, of the Constitution of Kenya, 2010.
Mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa ya Raquel Muigai kidogo ilichelewa kufika, ndio maana tukacheza kauli tu hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa tume hiyo ya kitaifa. Hata hivyo, naye naibu mwenyekiti katika tume ya kitaifa ya utetezi wa haki za kibinadamu ambaye tuko naye hapa hivi studio, George Morara, karibu sana katika studio zetu.
Asante Bwana Manzu kwa kuwa nami.
Mumezindua ripoti kuhusiana na zoezi lile la kura ya mchujo ambayo tutasema ni mara ya kwanza Kenya kuandaa kura ile, kwa sababu ilikuwa ni sheria, kanuni, ilikuwa lazima kila chama kiandae kura ile, na tumeangazia maandalizi vile yalivyokuwa mpaka kura yenyewe ikafanyika.
Naam. Naam. Naam.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji, kwa muhtasari, je, Kenya tuko tayari katika kuandaa kura za mchujo za vyama na matokeo yake yakakubalika na taifa zima?
Bwana Manzu, ripoti yetu inadhihirisha waziwazi kwamba sisi kama nchi labda tuna hatua hatujapiga hatua ya kutosha kuhakikisha kwamba sisi kama wapiga kura wa Kenya, sisi kama wananchi wa Kenya tuko tayari kufanya kura za mchujo ambazo zinalingana na demokrasia inayoongoza michujo katika sehemu zingine ambazo kuna demokrasia ambayo imekomaa.
Hivyo hatuko tayari vile. Ripoti yenyewe mmeandika kwa lugha ya Kiingereza
Naam. Fallacious.
fallacious report, kumaanisha kwamba ni ripoti ambayo haiwezi, yani haina msimamo, haiwezi kutoa mwelekeo kwa taifa namna tunavyoendelea kwa masuala ya demokrasia.
Yes.
Kwa nini mnaipatia jina kama hili wakati tayari vyama vilienda vikapiga mchujo, watu wakaonekana, vyombo vya habari viliangazia kinachoendelea licha ya changamoto ambazo tulizokuwa nazo?
Naam, jambo kubwa ambalo limechangia sisi kama tume kuipa ripoti yetu hii unavyosema hiyo title ambayo ni fallacious report, ni kwa sababu sisi kama tume tunaamini kwamba kama nchi tuna haki ya kuwa na uchaguzi bora, sio bora tu uchaguzi.
Ndio.
Sasa yale yaliyotendeka katika mchujo yalikuwa tu ni bora tu uchaguzi, kwa sababu ukiangalia vyama vingi vya kisiasa havikuzingatia sheria zilizoko. Kwa mfano, nilipokuwa hapa hivi Bwana Manzu nilisema mbeleni kwamba tulipata hili swala kwamba itawezekanaje vyama vya kisiasa viseme kwamba vimeandaa kura za mchujo na ilhali hakuna hata chama kimoja ambacho kilikuwa na orodha rasmi inavyotakikana kwa minajili ya sheria, orodha ya wanachama.
Ndio. Ndio. Orodha ya wanachama.
Hakuna chama hata kimoja ambacho kilikuwa na orodha ya wanachama. Kulikuwa na uvunjaji wa sheria mbalimbali, kulikuwa na utoaji wa rushwa, kulikuwa na vurugu, vituo havikufunguliwa kwa wakati unaofaa, wapiga kura walikosa majina yao walipofika katika vituo mbalimbali. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba uchaguzi huu wa mchujo tumeutilia dosari kwa sababu ulikuwa tu ni uchaguzi, lakini sio bora uchaguzi.
Bwana Naibu Mwenyekiti, labda tuingie ndani kidogo, ni makosa gani ambayo mliweza kuyapata na kuyanakili kupitia ripoti hii ambayo mliweza kuipeana leo?
Naam, sisi kama tume tuliangazia kaunti 33 na tulikuwa na monitors katika hizi kaunti, na kuna makosa mbalimbali ambayo yaliibuka ambayo yanakiuka sheria za uchaguzi za nchi ya Kenya. Kosa la kwanza nilivyosema ni kwamba hakuna chama chochote ambacho kinakubaliwa kisheria kuandaa uchaguzi wa mchujo ikiwa hakina orodha rasmi ya wanachama wake.
Ndio. Bila orodha. Ndio.
Kwa hivyo kwa vyama 9 ambavyo tulivichunguza kwa kina, Hakuna chama hata kimoja ambacho kilikuwa na orodha rasmi ya wanachama, hata vyama vikubwa, kwa sababu hivi tisa ambavyo tuliashiria ama tulivyoangazia ni vile vyama ambavyo kidogo vina wafuasi wengi kama vile Jubilee, ODM, Ford Kenya, Wiper.
Hata vyama vikubwa vile ambavyo vimejiimarisha. Aha.
Kwa hivyo ni vyama ambavyo ukiangalia katika ile tunayoita establishment ni vyama ambavyo ni vyama vikubwa. Kwa hivyo hakuna hata kimoja kilikuwa na orodha rasmi.
Aha.
Swala la pili ni kwamba kulikuwa na visa mbalimbali vya vurugu ambazo zilishuhudiwa na ripoti yetu inaashiria kwamba ukiangalia katika yale maeneo ambayo tunaona ni kama ni ngome ya ODM, maeneo yale yalikumbwa na visa vingi vya utovu wa usalama.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wake ukiangalia maeneo ambayo ni ngome za Jubilee, kulikuwa na visa vingi ambavyo viliripotiwa, visa ambavyo ni vya utoaji rushwa, kuwashawishi wapiga kura wapige kura kwa njia moja au nyingine.
Ndio. Aha.
Ukiangalia pia zoezi zima lilivyofanyika, kulikuwa na vituo ambavyo vilifunguliwa vimechelewa, vingine vikafunguliwa kwa muda mfupi alafu vikafungwa, na kwa muda mrefu hata zile tunazoita voting materials, kuna wengi ambao walifika pale wakapata kwamba hawezi wakapiga kura kwa sababu hapakuwa na stakabadhi za kutosha ama vifaa vya kutosha vya kupigia kura.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa hivyo nafikiri mambo haya yote yamechangia kwa sisi kutoa ripoti hii ambayo inatilia dosari
Aha. Aha.
mchujo wote kwa jumla uliofanyika.
Unapozungumzia hapa, nimeangazia ripoti yenyewe, nilipitia tangu juzi, nimekuwa nikifuatilia, maanake nilikuwa nayo na mapema.
Naam. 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 Naam.
Unapozungumzia swala la vurugu sasa, maofisa wenu walikuwa kule, bila shaka waliweza kushuhudia vitu kama hivi ndio waweze kunakili kwenye ripoti.
Naam. Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu ambao labda hivi sasa mnawashuku na mnawajua kwamba wamehusika katika vurugu.
Kwa sasa hivi sisi kama tume, kwa sababu hatufanyi zoezi hili tu kwa sababu tunataka kuwa pale na hiyo record, lakini tunafanya zoezi hili kwa sababu tunataka Wakenya waajibike kwa minajili ama kwa misingi ya kisheria. Kwa hivyo kuna baadhi ya wagombeaji ambao kwa njia moja au nyingine wametajwa ambao walishiriki katika ukiukaji wa haki
Aha. Vurugu.
za vurugu na pia kuvuruga sheria za uchaguzi.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo tumetoa orodha ya wale, na ilivyo kanuni za kisheria tutawapa nafasi ya kwanza kujieleza na kusema ni vipi wanajibu upelelezi wetu, ni vipi wanatoa majibu yapi.
Aha.
Halafu hatua ya pili, sisi kama tume
Aha.
tutapeleka ripoti hii kwa kiongozi wa mashtaka ya umma, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ODPP, na pia tunajaribu kwa kina kuhakikisha kwamba lile jopo ambalo lilibuniwa hivi karibuni ambalo liliongozwa na Attorney General ama mwanasheria mkuu lina habari hii, kuhakikisha kwamba wale ambao walikiuka sheria kwa njia moja au nyingine hawaruhusiwi kamwe kushiriki katika uchaguzi wa nchi yetu.
Aha. Ndio. Aha. Kumaanisha mnalifuatilia kwa ukaribu sana swala hili kuangazia kwamba angalau hatua zinachukuliwa kwa wale ambao waliweza.
Karibu tunalifuatilia swala hili. Naam. Ili isiwe tu kwamba sisi kama tume na washikadau wengine ni ripoti tu, tunataka kwamba sisi kama tume na washikadau wengine tuanze kufanya mambo yetu kwa njia tofauti ambayo itatuwezesha sisi kama Wakenya kuwa na demokrasia ambayo inalingana na sheria zetu na katiba yetu na pia na kanuni zilizoko katika utendakazi wa demokrasia.
Ni ripoti tu. Ndio. Aha. George, naomba tuzungumzie swala la uwakilishi wa wanawake, na unajua panapokuwa mibabe ambao wanataka nafasi za siasa, kina baba sana.
Naam.
Sasa tukizungumzia hisia ya kiume, unakuta pia wanawake wako pale na wao huelekea kupata dhuluma za kwa namna moja ama nyingine. Je, mliweza kunakili nafasi yao? Je, iliwakilishwa vyema pia upande wa kina mama walijitokeza? Kwa wale ambao wanataka nafasi za uongozi walipewa fursa vile inavyostahili?
Bwana Manzo, nafurahia kwa swala hilo kwa sababu hilo uliloliuliza ni swala ambalo linaashiria kwamba ukiangalia ile tunaita Political Parties Act ama sheria ya kuongoza vyama vya kisiasa imetoa mpangilio ni vipi vyama vya kisiasa vinatakikana kufanya siasa zao na siasa kwa ujumla.
Ndio, kura zake za mchujo na siasa.
Kwa hivyo bali na kuwa na orodha rasmi ya wanachama, ni lazima pia vyama vya kisiasa viambatane na kanuni za katiba hivi kwamba hakuna chama ambacho kitachukuliwa kwa kimehitimu ama kimeafikia malengo ya katiba na sheria ikiwa hakijajumuisha wale ambao tunaita ni akina mama, vijana na wale ambao wako na special interest groups.
Aha.
Na kwa sasa hivi ukiangalia kwa wale wote ambao wameteuliwa, kwa hakika idadi ya kina mama na haswa vijana wale ambao ni wa ulemavu haijafikia ile tunaita 2/3, na kwa hivyo bado kuna pale hivi kuna kidogo kuna tashwishi.
Ndio. Aha. Aha. Jamii ya walemavu. Aha. Aha.
Pili, ripoti yetu pia imeashiria kwamba akina mama haswa walikumbana na visa vingi vya vurugu, na kuna wale ambao hata walitishiwa na Wengine wakahama makwao kwa sababu ya kujitokeza kuwa wagombeaji. Na hata kuna visa vya kuhuzunisha zaidi ambapo kuna baadhi ya kina mama kidogo ni kama waliweza karibu wakumbane na mambo ya ubakaji, na ni swala ambalo sisi kama tume tulichukulia kwa uzito, kwa sababu mambo haya yanazidi kila wakati kuvuruga nafasi ya kina mama kushiriki katika siasa zetu, kwa sababu siasa zetu zinafanyika kwa misingi ambayo mara nyingi inamnyima mgombeaji wa kike ama kijana ama mtu wa ulemavu nafasi bora ya kushiriki na wale wengine ambao wanatumia siasa za mabavu, za mwenye nguvu mpishe na mambo mengine kama yale.
Ndio. Tuangazie uwakilishi wa namna ambavyo zoezi hili lilifanyika. Kuangazia hapa tunazungumzia sasa, je, kila sehemu ya taifa la Kenya ilipewa nafasi ya kushiriki vyema katika kura hizi za mchujo, ama maafisa wenu waliona nini katika zoezi hili kuhakikisha kwamba linafanyika vyema kabisa?
Nafikiri Wakenya walijitokeza kwa wingi, lakini nilivyosema kwamba walikuwa let down ama hawakupewa nafasi na vyama vyao husika. Na labda suala hili ndilo pia limechangia kwa wale ambao walikuwa ni wagombeaji kusikia kwamba katika vyama vyao hapakuwa na demokrasia ya kutosha, internal democracy. Na wengi sasa hivi tunaarifiwa idadi ya 1900 wamejitokeza kuwa wagombea huru.
Wa kujisimamia wenyewe.
Lakini kwa kawaida pia kuna sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya ambazo kidogo zoezi hili lilikumbwa na matatizo, sehemu kama vile Laikipia, Baringo, ambapo hali ya usalama bado pale kuna utepetevu wa hali ya usalama. Na kwa hivyo kuna Wakenya ambao kwa njia moja au nyingine hawakupata nafasi bora ya kushiriki. Jambo lingine kidogo ambalo ningelipenda kuguzia Bwana Manzu ni kwamba kuna mambo mageni ambayo yanaibuka ambayo kwa sisi pia kwa sasa tutayafuatilia kuhakikisha kwamba hayatendeki. Jambo la kwanza ni kwamba vyama vya kisiasa kwa sasa hivi vinatumia watoto wa shule ili kujipigia debe, vinawapa mabango, na hili ni swala ambalo labda hata Bwana Matiang'i mwenyewe alilikataa, na lakini tumezidi kuona kwamba swala hili bado linazidi linatumia, watoto wa shule wanatumika katika mambo ya kisiasa.
Ndio. Linatumika. Hivi mapendekezo ambayo mmekuja nayo kwenye ripoti kama hii yatasaidia vipi taifa la Kenya kusonga mbele, kupiga hatua katika uimarikaji wa demokrasia hapa nchini? Kupitia ripoti hii mapendekezo sasa yatasaidia vipi?
Ripoti yetu hii nilivyosema hapa awali ni kwamba sisi yale ambayo tumeyazingatia hapa hivi ni mambo ambayo yako katika sheria, na tunatumai kwamba tutakapowasiliana na washikadau wa taasisi zingine, basi kwa pamoja wanaweza wakachukua hatua ambayo itahakikisha kwamba siasa zetu zimekuwa ni siasa ambazo ni za kukomaa, siasa ambazo tunaziendesha kwa misingi ya kisheria na sio katika misingi ya kutumia nguvu, misingi ya kutumia rushwa, misingi ya kutumia vurugu, ukabila na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hivyo ningelipenda sana kusisitiza kwamba kwa pamoja tutafanya kazi na lile jopo haswa la kuangalia sura ya 6 ya katiba, kuhakikisha kwamba wale ambao watapata nafasi ni watu ambao wanapita zile kanuni ambazo tumezitia pale za uongozi na maadili.
Ndio. Ujumbe wako wa mwisho kwa Wakenya kuambatana na zoezi lenyewe vile limekwenda. Kumbuka hii ni mara yetu ya kwanza kuandaa zoezi kama hili kisheria ama kanuni ambazo zinaruhusu vyama kufanya zoezi kama hili.
Naam.
Una ujumbe gani kwa Wakenya?
Ujumbe wangu ni kwamba tuzidi kupata mafunzo kutokana na yale ambayo tumeweza kuyanakili. Ningelipenda kuomba vyama vya kisiasa vijaribu kabisa kuzingatia sheria, kwa sababu sio kwa sababu ya ukosefu wa sheria. Sheria tuko nazo, lakini isiwe tu tumezitunga zile sheria kama maridadi, lakini ziwe ni sheria ambazo zitatuongoza sisi kama nchi. Ushauri wangu mwingine ni kwamba Wakenya wajitokeze kwa wingi katika kura za mwezi wa 8, wapige kura kwa amani, na ningewahimiza haswa vijana, tafadhali vijana wa Kenya, njooni mpige kura, na nilivyokuwa nikisema tangu asubuhi, tafadhali piga kura, usipige mtu.
Ndio. Aha. Vyema kabisa. George Morara ni naibu mwenyekiti katika Tume ya Kitaifa ya Utetezi wa Haki za Kibinadamu hapa nchini.
Asante.
Asante sana, tunatakia kila laheri. Hii ripoti hivi sasa inapelekwa wapi?
Asante Bwana Masa. Hii ripoti hivi sasa hivi nilivyosema, kuna wale ambao tumewataja majina yao, tutashirikiana na ODPP na wengine kuhakikisha kwamba mapendekezo yanatekelezwa kikamilifu.
Vyema, na wale ambao labda kidogo walikiuka maadili mmewaita pia angalau kuona kama mnachukulia hatua.
Wanachukuliwa. Naam, tuko katika zile harakati za kuwasiliana na wao kuhakikisha kwamba pia tunasikia ni vipi, mbona walikiuka sheria zetu za uchaguzi.
Safi, sio ripoti tu bali wanachukua hatua pia kupitia afisi ya ambayo imepewa jukumu la kuangazia kile kinachoendelea ambacho wameweza kunakili na hatua zichukuliwe kwa wale ambao walikiuka kwa njia moja ama nyingine katika zoezi hili la kura ya mchujo ambalo lilikamilika.
Asante.
Hivi sasa kinachoendelea ni kupeana kwa zile stakabadhi ambalo pia tumekuta changamoto nyingine, kwa mfano kule Mombasa kilichokuwa kikiendelea. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Subiri tuliyokuandalia kwenye muda usiokuwa mrefu, nitarudi tuendelee.
Yajayo kwenye taarifa zetu, vijana waandamana huko Voi, kaunti ya Taita Taveta.